Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mchezo kama ulivyokuwa ulikuwa mchezo mgumu, lakini nashukuru tumeweza kupata pointi tatu na hicho ndio kilikuwa lengo letu, na kikubwa nashukuru pia mashabiki waliojitokeza kwa kuweza kutupa support na imeweza kutufanya tumeweza kuibuka na pointi tatu.
Ndio, tangu mchezo wa Singida mpaka mchezo wa leo mmeonekana mna struggle, mnatengeneza nafasi nyingi lakini mnashindwa kuzitumia. Shida iko wapi, Kapombe?
Naweza kusema kwamba tunatengeneza nafasi nyingi, lakini hilo mimi namwachia mwalimu ndani ya viwanja vya mazoezi atalifanyia kazi, na na imani katika mechi zinazokuja tutakaa vizuri.
Kapombe, mmepata alama tatu lakini mashabiki wenu ni kama hawajaridhika hivi na ushindi huu wa leo, mnawaambia nini?
Mimi naweza kusema kwamba nawashukuru kwanza kwa kuweza kujitokeza kuweza kutusupport. Kikubwa sisi tumeweza kupata pointi tatu, haijalishi kwamba tumeshinda goli moja ama tumeshinda goli mbili. Pointi ni pointi. Kwa hiyo nashukuru kwanza kuweza kupata pointi tatu, tunaangalia mechi inayokuja.
Ligi ya msimu huu ina maana ni ngumu kwa kiwango ambacho mna struggle kupata matokeo?
Ligi ni ngumu na ukiangalia kila timu inajiandaa na vile vile ratiba iko ngumu sana. Ukiangalia baada ya siku tatu siku nne unacheza game na unaangalia game zenyewe zilivyokuwa tough. Kwa hiyo na imani kwamba kila mchezaji anajitolea ili tuweze kupata pointi tatu na tuweze kufikia malengo yetu tuliyojiwekea.
Mashabiki wapo wanaojiuliza kwamba umepata majeruhi ya muda mrefu lakini umerejea na kupick up kwenye timu. Siri hasa mafanikio ni nini?
Kwanza mimi naweza kusema kwamba hilo swala naweza kushukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa leo hii nilipofika, lakini ni wakati mgumu sana nilikuwa nimepitia kwa sababu ningeweza kusema nilikuwa niko injured, naweza kusema naweza kudanganya kwa sababu unaweza kukuta unaenda hospitali alafu kitu ukioni, uumwi, unakuwa una struggle, unafikiria nini kinafanyika kwa sababu watu wote wanakutegemea uweze kuja kusaidia timu, lakini unashindwa kufanya kile ambacho unachotakiwa kukifanya. Mwisho wa siku unashukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii nimeweza kurudi hapa. Naweza kusema kwamba na wote walioniombea na washukuru pia.
Ilikuwa inakuumiza kwa kiasi gani hiyo hali? Maanake unaenda hospitali ukuti na tatizo lolote.
Kikubwa hamna mtu asiyependa kufanya kazi. Kila mtu anapenda kufanya kazi, na kikubwa mimi na familia ambayo inaniangalia na hicho ndo kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinaniumiza sana, na nikiangalia timu yangu inanihitaji na mchango niliokuwa nao. Kwa hiyo napopata nafasi kama hiyo au nisipopata nafasi kama hiyo ya kuweza kuisaidia timu, mimi mwenyewe binafsi naumia, na hali hiyo ilikuwa inaniumiza sana.
Kwamba sasa hivi ni kwamba umepata afueni kwa 100% au kuna asilimia chache bado unahisi labda kuna kitu maumivu au vipi?
Wewe mwenyewe unaona jinsi ninavyokimbia uwanjani na ninavyocheza, niko 100%. Kwa hiyo naweza kusema mimi namshukuru Mwenyezi Mungu siku zote.
Wito wako kwa mashabiki wa Kapombe na mashabiki wa Simba Sports Club?
Mimi nawashukuru kwanza, afu nawaomba waendelee kuniombea kwa sababu nina vitu vingi vya kuwapa ndani ya uwanja.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.